Wananchi wa kata ya Subira katika mtaa wa Kisiwani C, Manispaa ya Songea wamepata elimu ya uingizaji wa nishati ya umeme katika majumba yao na matumizi bora ya nishati hiyo. Afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoani Ruvuma, Alan Njiro, katika mwendelezo wa ziara yake ya utoaji wa elimu katika maeneo mbalimbali mkoani Ruvuma, alikuwa na haya ya kusema.
Baadhi ya maswali unatokea labda ulisoma shule gani, labda jina la mama yako mzazi sijui na nini. Ikishajidhihirisha vile itaenda hatua nyingine. Sawa jamani? Lakini hatua ya pili tunatumia simu za vitochi hizi, si ndio? Unaenda nyota 152 nyota 00 alama ya reli, unabonyeza okay, unaingiza kitambulisho cha NIDA, unaingiza jina, kitambulisho chako cha NIDA, nayo pia itakuletea pale, itataka taarifa zako. Ikileta taarifa zako pale, unapiga simu TANESCO. Ukipiga simu TANESCO atakupigia simu, sawa eh? Wakishakupigia simu TANESCO, basi watakuuliza baadhi ya maswali, basi utakuwa pale. Kipengele cha kwanza kimekwisha. Kipengele cha pili ni lazima sasa zile taarifa zako zile itakwambia tu peleka kwa mkandarasi ule fanya nini, ule mchagua. Umeona? Ndio yule sasa aliyekufanyia wiring ndani kwako. Kama ana leseni itabidi ufanye nini? Kama ana leseni itabidi umtafute mwenye leseni ili aje akague nyumba yako. Lakini njia ya tatu, unaweza ukafika ofisi za TANESCO. Sawa eh? Ukafika pale kama una nafasi, ukasema nataka kufanya maombi ya umeme, tukakufanyia pale kawaida kabisa na ukafanya nani. Lakini njia ya nne ni kwenye website ya TANESCO, unaingia unafanya pale maombi yako, basi mambo yanaendelea. Kwa hiyo ikishafika hapo sasa, peleka kwa mkandarasi ule mchagua. Tunapeleka sasa kwa nani? Edha kwa fundi aliyofanyia wiring. Kama hajasajiliwa inabidi upeleke, inabidi utafute fundi aliyesajiliwa mwenye leseni ya EWURA. Wale wanapata leseni kutoka EWURA. EWURA ni mdhibiti wa nani? Wa masuala ya nishati. Kwa hiyo yule sasa